Tuko pamoja? Tumefika huko? Tasoma vizuri. Our young man alisoma vizuri yule aliyetusomea, lakini tutarudia sote kwa pamoja. Ndipo Mungu akasema maneno haya: Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa Misri, kutoka nchi ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu ya mbinguni au duniani nchini au ndani ya maji. Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Ninawaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Lakini ninaonyesha upendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure. Wacha tumalizie hapo kwa sita, lakini pia saba ni tutalisoma. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hataacha kumhesabia hatia yeye alitajaye jina lake bure. Tuombe pamoja. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya neno lako hili, neno ambalo Bwana ni zito mno. Tunapolitafakari neno hili, Bwana ukanene na mioyo yetu, ukatukanye, ukatuonye, ukaturekebisha. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mada ya siku ya leo ni kuabudu sanamu, idolatry. Unaweza kuuliza swali, haya mambo yalikuwa ni mambo ya zamani, siku hizi tushaachana na mambo haya. What does idolatry have to do with our generation? Unaweza kuuliza hiyo swali, lakini leo ningetaka tupitie pamoja katika neno la Bwana tuweze kujua haswa ni vipi ambavyo hata katika majira yetu haya, in our generation, vile ambavyo tunajihusisha na ibada ya sanamu. Idolatry ni ibada ya sanamu kwa fupi. Tunaposoma katika neno la Bwana tunaona ya kwamba kutoka Genesis kuja chini mpaka hata Malachi ni jambo ambalo Mungu huzungumza sana, mambo ambayo Mungu huzungumzia sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada ya sanamu inashindana na ukuu wa Mungu na inajaribu kutoa ufafanuzi kuhusu mambo ya maisha ambayo ingefaa kutokana na Mungu mwenyewe. Wakati mwingi, wakati tunaona kwamba katika maisha yetu hatupati majibu ambayo tunayostahili, au tunapokuwa na mahitaji ambayo tunaona hayawezi kutimizwa kwa haraka na Mungu kulingana na ile speed tuko nayo, wakati mwingine tunaweza kujitafutia jambo la dharura ambayo inaweza kuchukua nafasi hiyo, what we call in English some temporary fillers, things that will fill that vacuum temporarily, ili tujihisi ya kwamba hayo mahitaji yetu yametimizwa. Wakati mwingine sisi wote tumejipata katika hali kama hii. Nasema I wish ningekuwa na pesa nyingi zaidi, au ningekuwa na marafiki wengi zaidi, au marafiki wa kufaa zaidi. Au unaweza kusema kwamba laiti ningekuwa na mambo mengi ambayo nimeyaweza Kuyapata, some achievements, eh? Au unaweza kusema laiti ningekuwa na ujuzi, ningekuwa na mamlaka, ningekuwa na nguvu, ningekuwa na amani, au ningekuwa na furaha zaidi. Hayo yanaweza kuwa ni tamanio ambayo wakati mwingi tunaweza kuwa nayo katika maisha yetu. Lakini wakati ambapo tunaondoa mtazamo wetu kwa Mungu na kuelekeza kwa mambo hayo ambayo ni ya muda au hanasa na furaha wa muda, ndipo ibada ya sanamu inapoingia. That is when idolatry sets in. Unapoangalia katika kamusi, dictionary definition of idolatry is extreme admiration or love of someone or something. Imepita kiwango. Katika Biblia, kitu chochote ambacho tunadhamini kupita Mungu au kitu chochote ambacho kina msukumo mkuu juu ya fikra zetu au matendo tunayoyafanya ambayo yanatufanya tusizingatie kukua kwetu kiroho, inaweza kuwa ni sanamu ambayo tunaabudu katika maisha yetu. Sanamu ambazo tunaweza kuabudu zinaweza kuwa vitu, watu au hali ambazo zinaweza kufanya masikio yetu ya kiroho na moyo wetu kuwa ngumu kwa mambo ya Mungu. Wapendwa, tunapoangalia katika Biblia, Biblia inatuambia kwamba ibada ya sanamu inapita kuabudu zile vitu ambavyo tumejitengenezea kwa mikono yetu au miungu ambayo tunaweza kuiabudu katika maisha yetu. Ibada ya sanamu ni mambo ambayo hutendeka katika mioyo yetu, ambayo yanahusiana na nini? Kiburi yetu, ubinafsi wetu, tuseme kule kutotosheka kwetu, au wakati tunapopenda kuwa na mali mingi. When we are so much lost in our pride, self-centeredness, greedy, gluttony, greed, gluttony and love of possessions. That is when idolatry imechukua usukani. Basi sanamu ya kuabudiwa ni nini? Ibada ya sanamu ni nini? Ni kitu chochote kile ambacho kinachukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu na kinachochukua kipaumbele katika maisha yetu. Katika Agano la Kale tunaona miungu mingi ambayo imeabudiwa. Kuna Asherah poles, kuna Baal. Alafu katika New Testament tulikuwa tunaona the goddess Diana, Artemis, hizo zote zimezungumzwa. Lakini katika nyakati zetu, what are our modern days idols? That's what I want to talk about. Ni nini hao miungu ambayo tunaiabudu katika zama hizi? Sema Mungu wa kwanza. Sema Mungu wa kwanza. Self. Mimi. Self is the first God. Have you ever known that you yourself can be an idol to yourself? How? Inafanyikaje hiyo?
A writer by the name Frank Meilland says, the biggest idol of our lives is the one that looks at us right in the mirror each and every morning. Akina nani leo waliangalia kwa mirror? Wanaume huwa waangaliangi wakati mwingi. Ni mama anakuambia kuna kitu hapa, she's your mirror. Unatoa hii, alafu anaambia kuna kitu kingine kama hicho, unatoa. Lakini akina mama, you are the men who look at mirror, Mungu awabariki. Lakini wale wengine sisi pia Mungu atukumbuke. Amen. Men, most men don't look at mirror. Yeah? Gen Z tu ndio wanatuwakilisha pale. Gen Z wale tumewazaa hawa, the men in that Gen Z. Lakini the normal African man, you don't look at mirror. Unaweza kuenda na hii hii hata hivi, lakini mama anakuambia ulinawa uso, unakwambia wow, wow, I don't remember. So ndio unakumbushwa. God bless you, our wives. You are our mirror. Lakini now let's talk at the real mirror. The person that in the few times ambazo we mwanaume unaangalia kwa mirror, and the ladies, all the times that you look at the mirror, the one looks at you in that mirror is your idol. Have you ever known that? Tutaenda kuangalia. Mwanadamu vile ambavyo Mungu ametuumba, tuna ubinafsi sana. Ni kweli au uongo? Mwanadamu ana we are so involved with ourselves mpaka hata hatujui ni nini ambayo inatendeka kwa wengine. Wakati mwingi tunajikuta tukisema mimi, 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 mimi na mimi nami, mimi, mimi, mimi. Ndiyo roho ambayo ilifanya Lucifer kuanza kushindana na Mungu na akatupwa kutoka huko juu. Read Isaiah 14:12 mpaka 15. Isaiah chapter 14 verses 12 to 15. The spirit of I, I, I. Hiyo ni kile ambacho tuko nayo. Hii roho ya mimi, mimi, mimi inaweza tu kukumbanwa na kule kujinyenyekeza na kujitolea kabisa mwanga ili tuishi chini ya utawala wa mapenzi ya Mungu. That is the only power that can inaweza kurudisha hiyo hali ya kujiabudu. Wakati mwingi tunapozungumza kuhusu nafsi yako wewe mwenyewe, mimi mwenyewe, the self ambayo tunazungumzia, tunajua kwamba wakati mwingi tunajipata katika hali ya wivu, husuda, kuwa na kutotosheka, kubebwa na dunia. A normal human self ingependa kuishi pasipo kutawaliwa na Mungu. You know, wengine wanajiita siku hizi, have you heard YOLO? YOLO. Who has heard of YOLO? YOLO. You only live once. Hamjasikia YOLO? YOLO, Y for you, O only, L live, O once. YOLO. You only live once. Very little regard for God and others. And others say that maisha ni yangu, unaitakaje? Eh? Why sikia hiyo? It's my life. Allow me to do it the way I want. And in the end is destruction. Kwa sababu tunajiabudu wenyewe, na katika hali ya kujiabudu tunaacha Mungu na tunapotea. Ndio maana Mungu katika hekima yake mwenyewe, the greatest commandment inasema nini? Love the Lord God with all, and then love your neighbor as you love yourself.
And then still there's another faulty theology that comes in. Unaambia kama hujipendi sawasawa huwezi kuwapenda wengine. Eh? The second kind of idol that we have is kule kuamka kila uchao kuenda kutafuta success and prosperity. By the way, there's nothing wrong in success and prosperity, but when the quest for success and prosperity takes over our quest for God, ndio mahali tunaingia shida. Sawa sawa? Well, it's good kila wakati kuamka asubuhi na kwenda kutafuta mambo mazuri ambayo Mungu anakupatia. Ni mbaya? Ni mbaya? Hapana. Lakini vile ambavyo kujipenda si mbaya, lakini kujipenda kupita kiasi ndio mbaya. Pia kwenda kutafuta kushinda vile tunavyomtafuta Mungu ndio mahali ambapo ubaya huanza. Yeah. Some of us work in government, in the non-government sectors, lakini kuna kitu ambacho tunasikia wakati mwingi. Have you ever heard wakisema the end justifies the means? Haijalishi vile nitakavyopata mali, lakini mali tu nipate. Unasikia? Mali mpaka nipate. That is when you disregard everything. Unatafuta justification. Eh? Kwa nini barabara zetu kutoka boda ya Kenya and Ethiopia mpaka Isiolo, security officers wako pale kusearch bag zetu? Kwa sababu kuna wengine kati yetu wana tabia ya kutafuta mali kwa njia isiyofaa. Sema mihadarati, pengine silaha haramu, eh? Wengine pia wanasafirisha wanadamu ili kutafuta mali. You know, corruption, all manner of evil. When we disregard morality, humanity and everything ambayo Mungu anataka tufanye, ndio wakati mambo yanakuwa mabaya. Wengine wanapoona kwamba wenzao Mungu amewabariki, amewatunuku mali na wameinuliwa, ndipo wivu inaanza. Unapomwona fulani anaambia angalia vile anakaa, angalia vile amevaa na kadhalika. Chuki, wivu, usuda. Kwa sababu Mungu anayembariki huyo mtu pia kwa wakati wake, kwa mapenzi yake atakujia. Amen. Eh? Accept. When God blesses others, accept because your time is coming. Amen. Lakini wakati unapokuwa na wivu na usuda na hutaki wengine kuinuka, wengine hata wanaenda kutafuta njia ya mkato ya kukata huyu mtu mguu. Positions of power and influence, watu wanatafuta si kwa sababu ya kutafuta ya kuweza kutumikia watu, wanatafuta ili wapate mali kwa njia ya mkato. All these people who are contesting for political positions, iwe MCA, MP, senator, governor, do you think, and president, do you think all of them are looking for those positions in order to serve you? No. Many of them, actually 99.9% of them wanafanya hiyo ili watumie hizo nafasi kujitafutia mali ya haramu. Pesa, wakati tunapoamka kila wakati, hata tunapolala usiku, dreams zetu ni dreams ya kukuta pesa zimemwagika kwa barabara, au kuna gari iko mbele yako imeanguka imemwaga pesa. You know, all those kinds of dreams, alafu mtu akikuamsha katika hiyo dream unakuwa na hasira. My friend, I was getting some money. Wewe umeniamsha kwa hiyo, eh? Friends, That's why Jesus told us, seek ye first the kingdom of God and righteousness, and all others will be given to you. This is paraphrased. Eh? Kwanza utafute hayo yote utazidishiwa. Wakati mwingi wapendwa, tunajipata tukiwa tunaabudu on the altar of kiburi chetu, tukiwa na hisia za kujipenda au kibinafsi, selfish desires and our personal egos. Why? Tunataka kushindana. It's good to compete, but competition is good. Competition is very good, but healthy competition is the best. Sawa sawa? When we people, even at the workplace, hata mahali pa kazi, kuna wale ambao unajua wakisimama na boss yako, they are not talking anything, but they are talking about somebody, vile wanamkata mguu, si ndio? Have you? Kuna some people mkipangwa in a team pale kazini unasema this guy is a liability, si ndio? Kwa sababu chochote ambacho mtakuwa mmezungumza, mmepanga, zote BBC atapeleka, si ndio? Do we have such people kati yetu ambayo kazi yao pale kazini, people don't consider you a believer? Wanasema ni yule mzee wa mdomo mrefu au yule mama wa mdomo mrefu, kazi yake tu ni kupika na kupeleka. Eh? I'm telling you, idolatry, when now you worship that leader, you bootlick. Siku hizi wametoka kwa boot, wanasema tena kuna something leaking, eh? Which I cannot mention from the pulpit. So, in order for you to get something, some people worship those leaders that God has put there. Unaenda kufanya hiyo ili upate kile ambacho unataka na kuangamiza wengine in the process. In our generation, we are obsessed with our careers, jobs, and ambitions at the expense of our relationship with God. Wednesday, 5 to 6. My friend, unless you are working outside Marsabit, do you want to tell me ya kwamba the hours that God has given others, wewe watu walipewa 24 hours, yako ni 13 hours, odd number. Eh? What is a priority to you? Tuseme saa hizi governor amekuja kufanya kazi hapa au president amekuja hapa, na waseme watu wote ambao wataenda huko watabeba ngiri moja moja. It's in the middle of the sermon na Lord's table inaendelea. How many of you will still be seated here? What are your priorities in life? Who takes precedence in your life? You mean these are all the members ambayo tuko nao kwa kanisa? Wengine wameenda huduma, lakini how many are not involved in huduma leo na hawako because of other priorities? Sometimes we are obsessed with how to get the next pay rise, yeah, or the next promotion, how we can get close to the next deal, etc. Hizo pia zinabeba, yeah. Hizi zote ni sawa kama tunapofanya kulingana na mapenzi ya Mungu, kulingana na vile ambavyo neno la Mungu linavyo tuelekeza. Lakini tunapofanya hayo kinyume na mapenzi ya Mungu na ichukue nafasi ya Mungu katika maisha yetu, basi vinakuwa nini kwetu? Miungu. Pesa. That is money and material possessions. Yeah, kutafuta pesa ni sawa. All of us wake up early in the morning kwenda kutafuta pesa. Kutafuta pesa ni muhimu, si ndio? Nani anasema kutafuta pesa ni mbaya? Kutafuta ni mzuri. When we pursue money and acquisition of material wealth at the expense of God, Ndio wakati tunakuwa ni dhambi. Pesa by the way si mbaya. Pesa si mbaya. Kama si pesa haungevaa. Ni kweli? Kama si pesa haungekula. Kama si pesa watoto wako waende shule. Kama si pesa huwezi ukapata matibabu. Kama si pesa huwezi ukawabariki wazazi wako upokee baraka. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini tunapotafuta pesa, money isn't a problem. The problem is how we acquire, how we use it, and how we view it. It becomes a problem when we place our hopes and our trust in it instead of trusting God. Ukiangalia pesa hivi, siku hizi vile, Kenyan 1000 shilling is very beautiful by the way. Unaangalia hivi hiyo kwanza vile hizo 1 na 0 3 imechorwa ni mzuri sana. Color pia itishi, it's very friendly, si ndio brownish eh? Kama mandazi ambayo imeiva, si ndio? Alafu unaigeuza hivi, unaona nini? Alafu nasema wacha niweke hii hapa, alafu nilete purple is not a very interesting color, si ndio? Yeah, even at the point of giving to God, you withhold what is good. It becomes a problem when we place our hopes and trust in it. Many think that money will provide for them, care and protect them. Money and wealth, ikiwa kitu cha mwisho na ya dhamana ambayo tunapenda sana, basi inatuangamiza. Sawa? Na katika kanisa leo, halo, si hata mimi natumia hii gadget, si ni gadget? Wapi? Unasikia Alex inaitwa nini? Gadget. When you have gadget, it's very important. Sawa sawa? By the way, this is not just a phone. Yeah? This is not just a phone, it's a gadget. It's good to have gadget. Sawa sawa? When phones, gadgets and technology zinatubeba. By the way, all of us are guilty as accused. Iwe TV, kuna wakati mzee anaangalia huko TV, mtoto anasema, "Daddy, nitoe nje nataka kususu." Mzee amesahau. Mtoto anaweza kujiachilia huko, si ndio? Well, okay, men can give excuse ya kwamba we can't double, eh? We cannot double. It is true. Lakini si ni kweli? Men cannot multitask, eh? Lakini when it takes away, smartphone addiction is real. In our homes, in our social gathering, in the churches, at workplace, phones have taken over. Ni kweli uongo? Fellowships, family fellowships zimepotea, eh? Interactions zimepotea. Siku hizi bwana na bibi ambao zamani walikuwa wanaangaliana, wanaambiana, wakikaa pamoja wanaangaliana, wanaambia "I love you." Sasa wanatumia gadget, wanakaa hapa wanatumiania "Hi, I miss you", wako pamoja tu kwa sababu it's technology. Hey, sasa it has taken over everything. The number of hours that we spend looking at our phones is too much. Nice gadgets. Lakini inapochukua nafasi zetu, it has already taken over nafasi ya Mungu katika maisha yetu, nafasi zetu, eh? Yeah, I will try. Leo tuseme nitajaribu. Sema nitajaribu. Jioni ikifika nitaambia mke wangu, watoto wangu, hata wewe mwambie mume wako, watoto wako, tafadhali tuzime simu, can we interact? Sawa sawa. Can we interact? Please interact. A day will come when your children will be old enough, they have flown away. And then utasema, you do not know your child enough because you've never interacted with your child. Sasa, you do not even know your wife enough. Siku hizi afadhali sisi tulioana wakati ambapo hakukuwa na simu, tuliongea. Lakini wa siku hizi hawaongei. Eh? You know that? Hata wazazi wa siku hizi hawana time ya kuongea na watoto. Can we take time such that technology does not take away our time for God, our time for ourselves, and our time for our families?
This is a serious idol that has taken time. Kuna vitu vingi ambavyo vina tufanya tuifanye miungu. Kwa watu wengine, my friend, kukula ni miungu. Ugali, sembe, sawa sawa. I know for those of us that lunch ni Mungu, hata tayari hausikii neno la Mungu na you are waiting for the next time to meet with your God. Sasa wale ambao chakula ni Mungu, please give time to the real God and then you can meet your small God after you are done with the Lord. Amen. Ya kuna wengine saa hizi wanasema si huyu jamaa malize bwana, ile njaa nasikia. Hey! You'll go and meet your bowel. Utaenda kufinya finya ukule ile ulipika. Sawa sawa. Food and drink are addiction and gods for others. For others, pleasure and entertainment and leisure ni miungu yao. Kwa watu wengine, relationship. For others, the husband is God and the wife is a small god. For others, the children ni miungu yao. Sawa sawa. And the friends. For others, influence na fame ni muhimu sana. For others, their titles are their gods. Yeah. Uniite Diba, mimi I have no problem by the watu wananiita Diba, wananiita anything Joseph, I don't mind. But for others, the titles mean a lot. One time we were hosting some bishop somewhere. Then naita bishop fulani, jamaa anasema point of correction, I am the right reverend doctor. Na kabla jina yake ifike, kuna vitu kama sita hivi, alafu akataja jina lake. Wow, do I have time to remember all those things? For others, titles mean everything. Sasa, yeah? A joke in wengine ambao for entertainment, wakati mwingine we look at these gadgets. Then somebody says, I have worked very hard to get a PhD. Sija pata kwa urahisi, lakini nitakapopata, even my wife will not just call me babe. Lazima niite Doctor Babe. Sasa so titles mean a lot to people. Sasa unaweza kumuita my doctor babe whatever, lakini hiyo title ya doctor, because it is hard earned, eh? For some people titles mean a lot, eh? Tunaelewana? Friends, what ni miungu yako ambayo unaabudu katika maisha yako ni yupi leo? What is your idol? Who is your idol? Tukirudi kwa neno la Mungu, kumbuka Mungu anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mwingine ila mimi. God does not want to share his glory, to share his sovereign space na mtu yoyote na kiumbe chochote. Tuko pamoja? Ya pengine hatujataja ile Mungu wewe unaabudu, lakini you know the God that you worship. Sawa? Ya? Na Mungu wa amani awabariki na alibariki neno lake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Sasa tutaingia kwenye ibada ya meza ya Bwana. Hata tunapoenda kwa ibada ya meza ya Bwana, naomba tumfikirie tu huyo Mungu mmoja. Sawa sawa? Huyo Mungu mmoja ambaye tunafaa kumwabudu. Tupate nafasi ya kutubu verse chapter, not chapter or verse number 59. Fungua mioyo yako, tayarisha moyo wako, tupate nafasi ya kutubu Kwa ajili ya ibada za sanamu ambazo tumeweza kuwa nazo katika maisha yetu, ili Mungu apate nafasi ya kwanza, kipaumbele kiwe ni ya Mungu. Peleleza ndani yangu. Si tuchape a cappella to worship, sawa. Peleleza ndani yangu, iwe safini au kwangu kwako Mungu idhihiri pia. Peleleza moyo wangu, unifunulie Bwana yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Four. Peleleza na mawazo ni mbegu za mambo, asili ya machukizo, maombu umbo, zidi kuyapeleleza katikati yangu Bwana, hata wishe nifundishe udhaifu wangu, hapo nikikuinamia mbele zako Mungu Baba, hakika nitakujua mpenzi wangu. Let's go before the Lord. Let's go before the Lord. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Let's stop. Elder Guyo and Debbie, please. Kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa nyinyi, kwamba Bwana Yesu usiku ule aliposalitiwa, alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya kumbukumbu ya yale Bwana umetutendea. Bwana ukatukumbushe yale uliyotutendea. Bwana ukatukumbushe yale ambayo unaendelea kututendea. Na Bwana pia ukatukumbushe yale utakayorudi kututendea. Pokea sifa zote kwa maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Watu wako Bwana wanapopokea kikombe hiki na mkate huu, Bwana, kiwe ni kumbukumbu kuu kwa yale ambayo Bwana umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba tena nikiamini. Amen. Tuje tupokee. Tuendelee na wimbo ambao tulikuwa tumeanza, viumbe.
Iwe safini yaliyomo kwangu kama kwako Mungu, idhihiri pia. Thamani yangu iwe safini yaliyomo kwako Mungu, idhihiri pia. Mbele za moyo wangu unifunulie
Bwana yaliyomo ndani
yangu, nami niyajue.
Kwanza washe zako umefunga giza, Bwana, nijue ambavyo dhambi ni ya kuchukiza. Peleleza na mawazo, ni mbegu za mambo, asili ya machukizo, maovu ya umbo, zidi kuyapeleleza katikati yangu Bwana, hata uishe nifundishe udhaifu wangu, hapo nikikuinamia mbele zako Mungu wangu, hakika nitakujua mpenzi wangu. Kijito, kijito. Iwe safini ya Mungu, haki. Kijito. Kijito cha Viumbe vipya na ona damu ina nguvu, imeharibu uovu ulionidhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, kwa hiyo nimepata utakaso. Asante Mungu kwa ibada hii ambayo Bwana umeanza nasi, na tunapofikia kikomo yake Bwana, tunajikabidhi mkononi mwako kwa masaa, dakika na nukta zote ambazo zimebaki kwa siku hii ya leo. Ukatuongoze Bwana katika hali yote, ili wewe tu peke yako ubaki kuwa Mungu wetu, pasipokuwa na miungu mingine ambayo Bwana itachukua nafasi yako. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote, kwa maana unastahili kupokea. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mbarikiwe.